Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko ameeleza kuwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Mstaafu Jenerali David Musuguri Mstaafu ameacha alama ya uzalendo kwa kujitoa kwa dhati kuilinda Tanzania. Daktari Biteko ameyasema hayo Butiama mkoani Mara wakati akiwasilisha salamu za serikali katika mazishi ya Jenerali Musuguri kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nimesimama hapa leo kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania, ambaye msiba huu wakati unatokea umemkuta akiwa safarini kuhudhuria mikutano mbalimbali ya kimataifa. Amenituma mimi niweze kuwaleteni salamu za pole familia nzima pamoja na wewe mwenyewe Jenerali Mkunda pamoja na wanajeshi wote kutokea kifo cha Jenerali David Musuguri. Kwa wanabutiama wote na wananchi wote wa mkoa wa Mara na Watanzania wote kwa ujumla, tunaungana nanyi leo kwa huzuni kubwa kumwaga kiongozi wetu wa kipekee, mwalimu wa wengi, baba na ambaye ameacha alama isiyofutika katika historia ya taifa letu. Uzalendo wake na kujitoa kwake, kupenda nchi na kutumia changamoto kama fursa ya kuweza kufanikisha jambo fulani. Wakati fulani ungejiuliza lilivyotokea tukio lilomfanya aende Bukoba. Mtu mwingine angesema angeenda kujificha mahali akalia na pengine kuimba wimbo Mungu kwa nini umeniacha. Lakini alitumia fursa hiyo kwenda kujiunga jeshini na baadaye kutengeneza historia mpya kwa ajili ya taifa hili, lakini kwa ajili yake yeye mwenyewe. Baada ya uhuru wa Tanganyika kama tulivyoambiwa, Jenerali Musuguri aliendelea kulitumikia jeshi hili kwa moyo wa dhati, akiwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa taifa linabaki kuwa salama katika vita vya Kagera, na aliongoza operation Chakaza kwa uhodari na kumfukuza Idi Amin.
Naye Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax amebainisha kuwa taifa limepoteza hazina muhimu na jeshi litaenzi mchango wake.
Uhodari wake, ushujaa wake, ushupavu wake, weledi wake, uzalendo wake, uchapakazi na upendo wake. Ni mengi yamesemwa, basi yote haya tutayaenzi na tuendelee kuyaenzi. Sitapenda kurudia mengi yaliyokwisha sema. Ni kweli tumepoteza mtu muhimu sana katika taifa letu, mtu muhimu sana katika jeshi letu la ulinzi, lakini mtu muhimu kwetu sisi pia kama Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Na kila roho itauonja umauti. Njia yetu sisi yote ni moja. Kwa hiyo tuendelee kusherehekea maisha yake na utumishi wake uliotukuka kwa kuendelea kuyaenzi yale yote mazuri aliyoyafanya, kumuomba au kumwombea, kumuomba Mwenyezi Mungu na tukimwombea yeye aweze kupata pumziko la amani na kuweza kuona ufalme wa milele.
Kwa upande wake, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob Mkunda amesema kuwa Jenerali Musuguri mstaafu alikuwa na mchango mkubwa katika utumishi wa umma na mipango ya kivita, hususan wakati wa vita dhidi ya Nduli Idi Amin wakati alipovamia Tanzania.
Kwa namna ya pekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wa mzee wetu Jenerali David Bugonzi Musuguri, mkuu wa majeshi mstaafu. Kupitia uhai wake alikuwa baba, babu, mjomba, askari hodari na kamanda jasiri aliyetekeleza majukumu yake na kuitumikia nchi yake kwa weledi.